Lakini pia yanakatiza uhai wa watu ambao kwa namna moja au nyingine wangeweza kuendelea nao kuwa na ndoto zao zikaweza kutimia. Ndugu zanguni, nisingependa kuwachosha, lakini taarifa yetu imejikita na imeonyesha namna gani wananchi wa mkoa wa Arusha na nje ya mkoa wa Arusha walivyokuwa wadau wenye mapenzi mema ya kusapoti jambo lao. Mmeona helikopta hii hapa. Hii siwezi kuwa muongo, sijatoa hata 100, na ilikuwepo. Ikitokea emergency inakuja inatua, inapeleka mgonjwa sehemu ambayo madaktari wameshauri apelekwe. Mwananchi wa kawaida asiyekuwa na pesa, aliyeshindwa hata kulipia kipimo au pesa ya kumwona daktari, lakini naye alipanda helikopta na kwenda moja kwa moja katika kiwango cha juu cha kwenda kupata huduma. Tumeona ambulance za magari zimefanya kazi kubwa sana. Tumeona habari nzima ya gari kubwa kama lile, ndani mle kuna vifaa vikubwa vya kufanya vipimo vikubwa na kubaini kama mtu ana shida ya kifua kikuu. Na kwa takwimu tulizokuwa nazo, namba takriban zaidi ya watu 24 walibainika kuwa na changamoto ya kifua kikuu. Na ndugu zangu, mfahamu, katika mtu mmoja wa kifua kikuu ana uwezo wa kuambukiza watu mpaka 15. Kwa hiyo bila kuwa na zoezi kama hili, maanake hawa watu wangeendeleza kusambaza ugonjwa wa kifua kikuu, na matokeo yake watu wangehisi wamerogwa, watu wangehisi wamefanyiwa mambo ya ajabu, na mwisho wangeweza kuumizana na wao kupoteza maisha. Lakini pia nimeambiwa kupitia wizara yetu ya afya tulikuwa na mfumo mzuri sana hapa wa utoaji pia wa elimu kwenye upande wa maambukizi ya ukimwi. Wameniambia kwamba sasa hivi idadi ya vijana wengi hawapendi kupima, na wengine hata ile kujipima binafsi hajui ajipimeje. Lakini pia wengi wao hawajui pia kumbe kuna dawa siku hizi. Ukitaka kukutana na mtu na wasiwasi naye unainywa kwanza ili angalau ujilinde. Lakini zaidi ya yote hata kinga watu hawahangaiki nazo. Sasa sina maana ya kwamba zile dawa za kujikinga za kuwahi kunywa kabla hujakutana na mtu ambaye humwamini ziuzike ziishe haraka kwenye mafamasi, lakini tafasiri yangu ni kwamba watu wengi hawapati elimu sahihi juu ya afya. Ningeomba sana kwenye wizara yetu ya afya na wadau wa sekta ya afya, zoezi kama hili tusaidie kutafuta njia mbadala, ambapo pia nafikiri Meja hapa amesema ya kwamba tulitupa jiwe gizani, wameona watu wa afya nini kimetokea. Lakini ukiangalia asilimia kubwa hasa ya magonjwa yasiyoweza kuambukizwa inatokana na kutokuwa na taarifa au elimu sahihi juu ya magonjwa hayo. Kwa ni maombi yangu, na nilipata faraja kumwona mganga wetu mkuu alitutembelea hapa, tulipata faraja kuona mkurugenzi wa nafikiri matibabu alikuwepo hapa, lakini pia tulipata nafasi ya kumwona naibu waziri wetu wa afya. Ni matumaini yetu ya kwamba viongozi wetu wa sekta ya afya watatupa njia bora zaidi ya namna gani tuongeze kasi ya utoaji wa elimu ili wananchi waweze kupata nafuu au kuweza kujilinda kabla ya kuingia kwenye majanga. Tulikuwa tunaongea siku ile na Dr. Kisenge ambaye kafanya kazi kubwa sana, na naomba jamani mpigie makofi kwa niaba ya wagonjwa wote wa moyo kwa kukaa kwake siku zake 7. Ni mkuu wa taasisi lakini hakuondoka, alikuja Jumapili, amekaa mpaka ameondoka Jumapili, na leo alikuwa na mkutano mkubwa na wadau wakubwa kutoka huko Marekani. Akaniambia naomba niruhusu niende, lakini naacha timu yangu, hakuna atakayeondoka bila kutokuhudumiwa. Taarifa zake zinasema tujitahidi kwenye mazoezi, na kwa maelezo aliyoyafanya aliyotoa jana, na mimi naungana naye kwenye mkoa wetu wa Arusha, tutatafuta siku maalum ambayo tutaifanya kila mwezi angalau siku moja, na tutamwalika yeye kuwa sehemu ya kiongozi wetu ili tuanze kufanya matembezi yatakayosaidia pia kujenga miili yetu na kujenga utamaduni wa mazoezi ili kuokoa magonjwa ambayo tuna uwezo wa kuyaokoa pale tutakapoamua kutii maelekezo ya madaktari. Ndugu zanguni, tumepata misaada kutoka kwa wadau wengi sana. Ukiangalia kule mtaona kuna gari mbili ambazo nazo zina kila kitu ndani, lakini zile gari zimetoka Aga Khan Hospital. Wametoa mchango wao, wametoa madaktari wao, Wametoa vifaa vyao, wamewalipa posho, na hii imefanyika hata kwa SFI, imefanyika kwa hospitali zetu za hapa za moyo, imefanyika kwenye polikliniki. Kwa kweli ni sapoti kubwa sana ambayo tumeipata kwa namna ya kipekee, tusingeweza kufanikiwa kama sio uongozi thabiti alioweka Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na mapenzi mema ya Watanzania kushikana mikono kwa Watanzania wenzao. Mnamwona mzee wangu yule pale, siku tunawaita wadau wasapoti, yeye alikuwa wa kwanza kutoa idadi ya viti vingi ambavyo mmeviona tumevikalia hapa, lakini hakuishia hapo, katoa na mtoto wake daktari alikuwa kwenye kitengo cha emergency, katoa michango mingi. Kwa kweli watu wa namna hii ni watu nadra, tuendelee kuwaombea na kuwatia moyo kwa kuwa michango yao pia inaleta tija katika huduma ambazo wananchi wanahitaji. Hospitali zote hapa alimweka kutaja, lakini mimi mniruhusu niongelee hawa wagonjwa ambao wanakuwa rifari wanaotoka nje ya mkoa wetu. Kwa takwimu tulizokuwa nazo ni kwamba wagonjwa watakaokuwa wanahitaji kupata huduma nje ya kambi yetu ni takriban 18,000 na 1820. Hawa wanatakiwa wapate huduma nje ya hii kambi ya uwanja. Na hapa RMO kataja kwenye mkoa wetu tu hapa kuanzia Mount Meru na hospitali zingine zaidi ya watu 1292 wako wanaendelea kupata huduma na wengine wamepata huduma wamerejea majumbani wakiwa na furaha kubwa. KCMC watakuwa na wagonjwa 170. JKCI watakuwa na wagonjwa 265. Na hapa mkumbuke JKCI wako wale watoto ambao waliwataja takriban 53 kama sijasahau, ambao wanatakiwa kutolewa kubadilishwa valvu zao ili waweze kuendelea na maisha yao. Wako wanaohitajiwa kuwekewa beti ili waweze kuendelea na shughuli zao, lakini wako wengine mifumo yao ya umeme na changamoto wanahitaji kufanyiwa upasuaji, wengine mishipa mikubwa ili kuhakikisha mioyo au moyo unafanya kazi na kurejea majumbani mwao. Lakini pia tuna Moi watu 69. Moi mnafahamu kuna changamoto ya miguu, watu waliopata ajali, uti wa mgongo, sehemu mbalimbali kwenye vichwa na sehemu zingine, ni idadi ya watu 69. Lakini pia tunao Muhimbili. Muhimbili wako watu 20. Na juzi alivyosema Profesa Janabi hapa juu ya watoto 10 waliopatikana ambao wana changamoto ya korodani zao kutokushuka na kwamba watachukuliwa kwenda Muhimbili. Nimepokea meseji nyingi sana za kina mama wenye watoto wenye changamoto kama hizo ambao walishindwa kufika eneo hili kupata huduma. Unaweza kaona ni jambo gani ambalo Mungu ametusaidia, angalau kuna watu wengine wanaanza kutoka hadharani na kusema na mimi mtoto wangu ana changamoto hii, na mimi mtoto wangu ana changamoto hii. Kwa nimeomba hawa na wale walioniomba tutawaunganisha pamoja ili waende Muhimbili wakafanyiwa operation waweze kuzishusha hizo korodani, na wao wakikua angalau waendelee kuwa na familia zao. Wakibaki hivi watapata madhara makubwa na hatimaye hawawezi kuendelea na maisha yao.